Tutakwenda kulifahamu kundi adimu la watu wakimya ambao linaitwa introvert. Introvert ni aina ya watu wakimya ambao huwa hawategemei watu au vitu vya nje kupata furaha. Huwa wanajipa furaha wao wenyewe. Ni watu ambao wenye aibu sana, lakini pia ni watu ambao wanapenda kujichanganya, ila wanapojichanganya sasa huwa wanaangalia yupo na nani ili ajidhihirishe yeye ni nani. Watu wakimya wa kundi hili ni watu ambao wakikaa na watu fulani huonekana ni wenye aibu sana, wapole sana, wakimya sana, alafu pia huonekana kama vile wameonewa, ila wanapokaa na watu fulani wanaongea hao, yaani utashangaa, utajiuliza, aka huyu si ndio yule mtu fulani huyu? Leo vipi tena, imekuwaje? Kapandwa na shetani au? Yaani wanaongea vibaya. Kwa hiyo huwa wanaangalia yupo na nani ili ajidhihirishe yeye ni nani. Lakini pia watu ambao wapo katika kundi hili ni watu ambao hupewa siri nyingi sana na watu wengine, kwa sababu huwafanya watu wengine wajisikie amani, lakini pia huwafanya watu wengine wajisikie wapo salama. Pia huwa wanawapa ushauri mzuri. Isitoshe, huwa wana kipaji cha kugundua kuwa kuna kitu hakipo sawa. Watu wakimya wa kundi hili, ikitokea umewakaribisha nyumbani kwako, basi kitendo tu cha kuingia ndani washagundua kwamba kuna kitu fulani hakipo sawa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakwambia tu, hapa unaonaje hichi kitu fulani ukakiweka sehemu fulani itakaa vizuri, na ukiangalia ni kweli hicho kitu kikitoa hiyo sehemu ukakiweka sehemu fulani, basi panakuwa panapendeza. Kwa hiyo watu hawa ni kama vile madesigner wa asili. Kusema ukweli, kundi hili ni adimu sana. Utafiti unasema kuwa 2% tu ya watu wote duniani basi huwa wanapatikana kundi hili. Je, wewe upo katika kundi hili adimu la watu wakimya? Tuambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali usisahau kusubscribe and bye bye.